Vyombo vya habari kutokea nchini South Africa vimetangaza mlipuko ambao umetokea katika mji wa Johannesburg katika mtaa wa Bree Street. Chanzo halisi cha mlipuko huu hakijawekwa wazi bado kwa sababu bado haijafahamika ni kitu gani ambacho kimechangia mlipuko huu katika mtaa wa Bree Street. Taarifa za mwanzo zinaeleza kwamba yawezekana ni mabomba ya gesi ambayo yametumika kusafirisha gesi katika mji wa Johannesburg. Nikimnukuu Bwana Isaac Mangena ambaye yeye anahusika na masuala ya umeme katika mji wa Johannesburg, alipokuwa akizungumza na television ya ENCA, amesema kwamba wao pia hawafahamu ni nini chanzo cha mlipuko huu zaidi ya hizi video ambazo wanaziona zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mangena ameongeza kwa kusema kwamba vyombo husika ambavyo ni vya dharura lakini pia vinavyoshughulikia masuala ya mlipuko vipo kwa ajili ya kuendelea kuchunguza ni kitu gani ambacho kimetokea katika mtaa wa Bree Street kilichochangia mlipuko huu. Japokuwa mwanzoni wamedai kwamba yawezekana itakuwa ni mabomba ya gesi ambayo yanatumika kusafirisha ama kusambaza gesi katika mitaa ya Bree Street. Uongozi wa mtaa huo pia umewaomba raia waweze kukaa mbali na eneo hilo kwa sababu bado haijafahamika ni kitu gani ambacho kimesababisha mlipuko huo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukaa sehemu ya mbali na eneo hilo. Na kusogezea habari hii hapa, mimi naitwa Lil CK.
Hayi goli libolile madoda.
Hey, umhlaba uphelile.
Yini le petroli la engaka?
This now for this part, this line is stand.
Hayi goli.